Karibuni kwenye chaneli yetu ya KingoFarm. Leo hii nimewaletea makala nzuri kabisa inayohusiana na matumizi au unaweza kuita maajabu yaliyopo kwenye maji ya nazi. Yaani baada ya kupasua ile nazi ambayo haijakomaa, yale maji ambayo huwa yanatoka mle ndani huwa tunayatumia sana kwenye kuku. Yana umuhimu mkubwa sana kwenye kuku. Tunayatumia sana kwenye kuku kwa sababu yana madini mengi sana. Yana madini ya calcium, magnesium, potassium ambao ni muhimu sana kwa kuku, lakini yana kiwango kikubwa sana cha carbohydrate au wanga. Na pia vile vile kuna vitamini C kwa wingi ambao inasaidia sana kuimarisha kinga au kuongeza kinga za mwili wa kuku ili uweze kupambana na magonjwa mbalimbali kama Newcastle au kideri. Kwa hiyo ukiwa unatumia haya maji ya kwenye nazi utapata faida kama hizo ambazo nimezitaja. Yana faida nyingi sana. Hizo ni baadhi ya faida ambazo nimezitaja. Lakini pia yanafanya kazi vizuri sana kwenye kubusti au kuongeza uzito wa kuku kwa wewe unayefuga broiler au kama unafuga chotara kwa ajili ya nyama au kuku wa kienyeji kwa ajili ya nyama, basi ukiwa unayatumia haya maji ya nazi huwa yanaongeza uzito kwa kiwango kikubwa sana. Yanawafanya waweze kuwa na uzito mkubwa sana, lakini pia yatawafanya kama ni kuku wanaotaga watage vizuri kwa sababu kuna vitamini C, kuna madini mbalimbali ambayo yanasupport au yanachochea utagaji. Kiwango cha vitamini C kinawasaidia waweze kupambana na magonjwa mbalimbali, lakini pia kinawasaidia wakati wa stress. Wanapokumbana na stress yoyote ile inawasaidia, inaweza kuwa heat stress au stress ya aina yoyote ile ambayo inaweza kuwakuta kuku, basi yale maji yatasaidia kwa sababu ya hii vitamini C, na hiyo ndo kazi kubwa ya vitamini C kwenye mwili wa binadamu pamoja na kwenye mwili wa kuku. Lakini pia haya maji ya nazi yana kinga kubwa sana ya ugonjwa wa typhoid au matumbo kwa kuku. Ile miharo isiyoeleweka eleweka, basi ukiwa unawapa maji haya ya nazi utawasaidia sana kwenye kuwakinga. Na kitu kingine, haya maji ya nazi huwa yanasaidia kupunguza uzito au kupunguza mafuta, kwa sababu yenyewe yana carbohydrate nyingi, lakini yana kiwango kidogo sana cha mafuta yale maji. Yani yale ukiangalia ile content yote, asilimia kubwa ni maji na sio mafuta kama ambavyo yanapatikana kwenye ile nazi kama nazi. Kwa hiyo yale maji pia huwa yanasaidia kupunguza uzito au mafuta kwenye mwili wa kuku. Kwa mfano, una kuku wako tetea hawatagi vizuri kwa sababu wana mafuta mengi kwenye miili yao, tumia haya maji, yanasaidia sana kupunguza mafuta ili kuku aweze kuendelea kutaga vizuri. Kama tunavyojua kuku anakuwa hatagi vizuri kama ana mafuta mengi sana kwenye mwili wake. Mafuta yanahitajika ili aweze kutaga, lakini kwa kiwango maalum, yasiwe mengi sana, yawe kiwango ambacho kinahitajika. Sasa kama unaona kuku wako wana hii changamoto, basi tumia yale maji ya nazi. Kuku wako huwa wanasumbuliwa sana na homa za typhoid, tumia maji haya ya nazi kama kinga, uweze kuwakinga, lakini pia uwaimarishe kinga zao. Ni muhimu sana kuyatumia. Kama una haya maji ya nazi usiyamwage. Kama una uwezo wa kupata haya maji ya nazi na una kuku wako, basi usiyamwage. Yachukue yale maji, yatumie vizuri kabisa kwa kuku wako ili uweze kupata matokeo mazuri kabisa. Ni kitu kidogo sana lakini kina matokeo makubwa sana kwa wewe mfugaji wa kuku. Na nadhani hakuna gharama yoyote ambayo utayapata kutoka kwenye yale maji. Huwezi kusema utanunua. Mara nyingi tunakuwa tuna nazi, basi yale maji unayamwaga wakati una kuku. Yatumie vizuri kwa kuku wako, utapata matokeo mazuri. Lakini kabla sijamalizia, niwakumbushe sisi KingoFarm tunatoa huduma ya mafunzo ya ufugaji kwenye kundi la WhatsApp, ambapo unalipia ada ya shilingi 5,000 ndipo uweze kuunganishwa na kundi hili la mafunzo ya ufugaji. Kundi huwa linakuwa kwa muda wa miezi miwili, unapewa mafunzo. Kama una maswali, una changamoto, unahitaji ushauri, basi hakikisha unailipia hiyo shilingi 5,000. Tunakuweka kwenye kundi ndipo unaweza kupata hizo huduma ambazo nimezitaja, ushauri, changamoto pamoja na maswali yako ili yaweze kujibiwa. Kitu kingine, sisi KingoFarm tuna vitabu viwili vizuri kabisa. Kitabu cha kwanza ni kitabu cha safari ya ufugaji. Hiki ni kitabu ambacho kitakupa miongozo yote ya ufugaji. Kitakuelekeza namna ambavyo unaweza ukamlea kifaranga kuanzia yule kifaranga mdogo mwenye siku moja mpaka anakuwa kuku mkubwa. Kitakuelekeza chanjo, vitamini za kutumia, madawa ya kutumia pamoja na formula mbalimbali za uchanganyaji wa chakula.
Umchanganyie chakula katika formula gani, kuku wa umri gani au wa mahitaji gani. Kama ni kuku wako hawatagi vizuri, kwenye hiki kitabu kuna formula ambayo itawafanya watage vizuri sana. Kuku wako wanadumaa hawakui vizuri, basi kwenye hiki kitabu kuna formula utaiona ambayo inasaidia sana waweze kukua vizuri. Hata kama ni kuku wa nyama, ile wiki ya tatu huwa tunawapa hii formula na wanakuwa haraka sana. Na kama unatotolesha mwenyewe vifaranga chotara labda au kienyeji, basi kwenye hiki kitabu kuna formula nzuri kabisa, ukiitumia kuku wako wanakuwa vizuri na hawashambuliwi na magonjwa kwa sababu wanakuwa wanapewa lishe bora. Jamani, lishe bora ni muhimu sana kwa kuku kwa sababu inawasaidia wasiweze kushambuliwa na magonjwa mbalimbali, inawasaidia sana. Ukiwapa lishe bora unawajengea kinga nzuri dhidi ya magonjwa mbalimbali. Ukianza kuwapa lishe ambayo sio bora, kuku watavaa makoti, watadumaa na ukuaji wake utakuwa hauridhishi. Lakini pia kwenye hiki kitabu kuna magonjwa pamoja na madawa yake. Madawa yapo yote, kuna madawa ya asili baadhi pamoja na madawa ya dukani ambayo yanafanya vizuri sana. Lakini pia kitabu kingine ni kitabu cha tiba za asili za kuku. Kitabu hiki hakina mada nyingine, kina mada inayohusiana na vitu vya asili, tiba za asili za kuku, kinga za asili za kuku pamoja na vitamin za asili za kuku. Hivi vitabu jamani ni vizuri sana. Hiki kitabu cha tiba za asili kitakupunguzia gharama ya kununua madawa ya dukani kwa 100%, kwa sababu mle kuna kila kitu, kuna kila tiba ambayo inapatikana katika mazingira yoyote yale. Nadhani yani kama utavikosa kwenye mazingira yako ni vichache sana, lakini vitu vingi vinapatikana kwenye mazingira ya kawaida. Hivi vitabu ni soft copy, ukihitaji tunakutumia kwa njia ya WhatsApp au kama una email tunakutumia kwenye email yako. Gharama za vitabu, kila kitabu ni shilingi 10,000. Ukihitaji vyote viwili ni shilingi 20,000. Ukihitaji na kuunganishwa na kundi basi ni shilingi 25,000. Kama una uhitaji wa hizi huduma basi utachukua namba hapo kwenye video, unaweza ukatupigia simu au ukatutumia ujumbe. Sasa nikimalizia na somo letu la leo la namna ambavyo unaweza ukatumia maji ya nazi kwa kuku wako. Maji ya nazi, utaitafuta nazi yako ambayo haijakomaa, utapasua na yale maji yake ndo utaenda kuyatumia. Usichanganye na kitu kingine. Unaandaa maji yako, kama una kuku, labda una kuku wako 30, basi unaandaa maji yako kama nusu lita, unawawekea kuku wanakunywa. Sio watashinda wanakunywa siku nzima, hapana. Watakunywa yale maji kama maji kwa muda fulani, unawapa wanakunywa. Ukifanya hivi kwa wiki siku 3 ukawapa wanywe, hakikisha tu kila kuku amekunywa maji, amekunywa. Baadaye anaendelea na maji yake ya kawaida kama ni ya vitamin au kitu chochote, lakini hakikisha amekunywa haya maji ambayo haya maji ya nazi yenyewe, yani bila kuchanganywa na kitu chochote kile. Ukifanya hivyo utakuwa umeongezea vitamin, utakuwa umewaimarisha kinga zao, utakuwa umewaongezea madini mbalimbali ambayo yanawasaidia wafanya waweze kuwa na mifupa imara, watage vizuri. Na faida nyingi ambazo nimezitaja, hizo zote utazipata kutoka kwenye haya maji ya nazi. Matumizi yake ni kama ambavyo nimekuelekeza hapo. Sasa kama utakuwa una uhitaji wa huduma zetu, basi utachukua namba hapo kwenye video, utatutafuta. Tunatoa mafunzo vizuri kabisa, lakini pia tuna vitabu vizuri ambavyo vitakusaidia wewe mfugaji. Kujiunga na kundi 5,000, vitabu viwili, kila kitabu ni shilingi 10,000 10,000. Vitabu ni vizuri sana sana sana. Asanteni sana kwa kutufuatilia. Tunawakumbusha kulike, kusubscribe, kucomment na kushare. Tunawapenda sana.